Ni michezo mitatu tu ambayo wamecheza KenGold na hawajavuna alama yoyote. Tafsiri yake kwenye possibly ya kuvuna alama 9, wao hawajavuna alama yoyote. Uko uwezekano wa kurecover hizi alama 9 kwa namna ambavyo umeitazama ligi inavyokwenda?
Ni ngumu kurecover alama 9 zote kwa mechi mfululizo. I think mechi inayokuja wakutana na Yanga wenzao, nafikiri watakuwa wanacheza na Kagera Sugar. Mechi itakuwa kule Kaitaba. Mechi ngumu sana. Maanake ili uweze kurecover hizo pointi 9 inabidi uanze kushinda mechi inayofuata, sio kwanza kuzipigia hesabu timu nyingine. Sasa mtazama kwa kikosi jinsi walivyo na benchi la ufundi, kwa sababu klabu itabaki kwenye mikono ya Jumanne Chale ambaye alikuwa ni kocha msaidizi kutokana na kukosa sifa za kuwa kocha mkuu kwa zile sifa ambazo zinahitajika na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Lakini kiufundi kuna vitu ambavyo vinaweza kuifanya Ken ikarudi katika ubora, kwa sababu KenGold ni timu yenye tabia zipi? Hilo ndio jambo la kwanza, kwa sababu mimi naamini kwa klabu ambayo imepanda mtaji mkubwa wa mabao, ushindi wa nyumbani na ugenini, ilikuwa imetengeneza uwiano sawa katika upatikanaji wa matokeo. Sio klabu ambayo ilikuwa na matokeo ya upande mmoja kwamba ikienda tu Sokoine ndio itapata matokeo. Ken alikuwa anaweza kushinda mechi away katika viwanja vigumu na anapata matokeo ambao maisha yao kuyaone kwa Pamba, uyaone kwa Biashara, kwamba na wewe uenda away kupata matokeo katika viwanja vigumu, manake ilikuwa ni ngumu. Sasa unaweza ukajiuliza Ken ni klabu yenye tabia zipi? Cha kwanza, uongozi wa Ken umeidharau sana NBC Championship League, umeidharau sio kwenye jina, umeudharau kwenye klabu shiriki katika msimu wao, yaani zile klabu 16, kwa sababu mabadiliko ambayo wameweza kuyafanya yameonyesha kwamba wao walikuwa hawaamini kama walikuwa ni timu bora kwenye NBC Championship League. Yaani imani haikuwepo kwamba waliona hii ligi ambayo tunacheza na wachezaji ambao tuko nao ni kama tulikuwa tunacheza na klabu ambazo hazina ubora. Ndio maana wakaweza kufanya mabadiliko makubwa, lakini kama ungekuwa na heshima performance yao na ubora wa klabu nyingine, TMA Stars, Pamba, Biashara na klabu zote nyingine ambazo zilikuwa Mbeya Kwanza pia ambazo zilikuwa katika ule ushindani, I think wasingeweza kuharibu timu yao kwa kuweza kuingiza wachezaji wapya wengi. Kwa mfano labda katika wachezaji ambao walipata ofa za kuondoka na kikosi cha KenGold ni wachezaji wawili katika kikosi, Matias Magdala, Robert midfield ambaye alienda Mashujaa na mfungaji bora Edgar William. Lakini wachezaji wote wa kikosi cha KenGold wengi walisalia katika kikosi na wengine ambao waliachwa walikuwa klabu wenyewe ndio walioacha wachezaji ambao walikuwepo. Kwa mfano labda kina Sweetbit ya Mlima, wakina midfield na ule ambaye amesajiliwa TMA Stars Mayele.
Hivi Charles Masai bado yupo?
Kasim Sheikh Yupo nahodha kikosi na jana alikuwa benchi, muda wote tunamuona yuko kwenye benchi.
Okay.
Lakini wachezaji wote kwa kina Muke na Lubinda, kina Martin Kazila kwenye eneo la ulinzi, Mwaipopo ambaye anacheza, Abdi Bilali Bilo, Castro Posta, goalkeeper Mwagama, Ahmad Nasolo kwenye midfield, Charles Masai, eneo la ushambuliaji kina Mweli Mpuka, Mishamo Daudi, Paul Materazi, wale ambao itengeneza rhythm nzima ya kikosi cha KenGold wote wapo, lakini waliotoka katika kikosi cha kwanza ni wachezaji wawili, Edgar William na Matias Magdala, hao ndo waliondoka.
Dimbani.